Kama siku mtu akatokea akakuuliza kwamba ni vitu vingapi katika maisha yako uliweza kuvipoteza, naamini ni vingi na vilikuuma. Sasa vipi ikatokea ukapata nafasi ya kuwaona watu ambao wanapoteza vitu vyao huku wanachekelea? Naamini kama huwezi ukawaelewa hivi, ila ungana na mimi kuanzia mwanzo wa Chigongo mpaka pale mwisho, naamini unaweza ukanielewa. Mzigo unaanzia klasi, mwalimu akiwa anafundisha masuala fulani hivi ya sanaa. So baada ya pindi kuisha, akawa anawaambia wanafunzi wake kwamba cha msingi ni kuzingatia masomo yao, wasome kwa bidii ili mradi waweze kujenga kesho yao. Lakini anaonekana kijana mmoja anaitwa Halidi, kama usingizi wa ghafla hivi unamkumba na analala. Baada ya ticha kumaliza kupiga pindi, wasiopenda kusoma wanashangilia. Halidi na Tracy wao zamani wamekwisha kulala. Upande wa pili sasa tunaonyeshwa mfereji wa damu, halafu kuna jamaa amesimama. Huyu jamaa anaitwa Chuma, ni kaka wa Halidi, akiwa anaoga ile damu huku macho akiwa amemtoka. Halidi haelewi ni kitu gani hiki. Kaka, hii si damu hii. Halidi naye acha ujinga bwana, wewe unaona ni kitu gani hapa? Okay, tuendelee. Chuma bado yupo kimya, hazungumzi chochote. Anachukua ndoo ilikuwa na damu nyingi na kutaka kummwagia. Oh, kumbe ilikuwa ni ndoto bwana, na leo ilikuwa ni birthday ya Halidi. Classmate wenzake wanashangilia huku akimpigia makofi. Ngoja kwanza, kuna jambo kama haliko sawa hivi. Tracy na Halidi walala kwa wakati mmoja na si jambo la kawaida ujue. Sasa Halidi kaamka kutokana na kumwagiwa maji, lakini Tracy bado kalala, naye anaonekana yupo msituni huku Future akiwa ametapakaa damu. Anaonekana kama Tracy kamuua Future, analia kinomanoma. Oya, kivipi? Kumbe naye alikuwa kwenye ndoto. Anashtuka kutoka ndotoni, wenzake wameshashangilia birthday, wote wameshasepa, amebaki na rafiki yake huyu hapa. Tutamjua huko mbele anaitwa nani. Oya, mimi hizi ndoto kama vile zinanitia mashaka mjue. Ila okay, tuendelee. Umeona sasa, Chuma kaka wa Halidi ambaye tulimuona kwenye ndoto ya Halidi yupo kwa mganga aitwaye Chipeta, akieleza kuwa siku hizi utajiri wake unashuka kwa kasi sana na maadili mengi yanampotea potea hivi, haelewi kisa ni nini. Chipeta anamwambia kuwa hakuna kazi inayokwenda bila changamoto na utajiri wake Chuma unatokana na kafara. Sasa inaonekana Chuma hajatoa sadaka kwa muda mrefu sana. Chuma anasema yupo tayari kutoa sadaka. Chipeta anamjibu kuwa sio sadaka hiyo ambayo unatoa kila siku. Safari hii sasa tunamtaka mdogo wako ambaye ni Halidi. Na hii inamshtua sana Chuma, kwani alihisi baada ya kuwatoa wazazi wake wote wawili kwamba shughuli itakuwa imeishia hapo. Hebu msikilize anavyolalamika.
Tunahitaji damu ya kwako ama damu inayokuhusu. Namaanisha umtoe mdogo wako.
Chipeta, mimi nilijua huko nimeshamaliza.
Acha.
Chipeta anamwambia Chuma kwamba wewe ulikuwa unataka utajiri, sasa ulidhani utapata kwa kafara ya kuku tu. Anampa njia mbadala kuwa kama hilo utashindwa, basi anatakiwa kutoa kafara ya watu wasiopungua 10 tena ndani ya siku 2. Kisha Chipeta anahitimisha hivyo. Wakuu, Vanilla sio mjinga aliposema kwamba bora ugali dagaa kwenye amani. Si mnaona wali vitani? Turudi klasi. Halidi anamwambia mshikaji wake Future kuwa kipindi alipokuwa amelala pale hadi wakaja kumwagia maji alikuwa ameota njozi moja mbaya kinoma noma, ila ni kama vile hata kama akihadisia kama hataweza kumuelewa hivi. Future anatupilia mbali hiyo mada na kumwambia kwamba labda ni mawenge tu, na kama inawezekana watoke waende zao bichi ama msituni wakatulize ndonga. Si unajua masomo mengi, alafu kizingatia mwamba leo ni birthday yake, kwa apate nafasi fulani hivi ya kusherehekea na kutuliza hivi. Lakini kwa upande wa pili Halidi anaona kama hii alozungumza Future ni point hivi. Kwa hiyo wanasema sio swala cha msingi hapa, ngoja nikampange kakaangu Chuma, ikiwezekana atuwezeshe katika mazingira ya mtonyo. Si unajua Chuma mwenyewe sasa anayezungumziwa tayari chuma kimeshapata moto. Anarudi nyumbani kwake, anaona da, oya, sio kweli, utajiri wangu huu ni kweli unakwenda kuporomoka, yani umaskini ndo vile unakuja tena. Anaamini kwamba asipofanya juhudi, oya, anaweza kurudi kule mwanzo katika maisha yake ambayo alikuwa dalali wa vyumba huko maeneo ya Temeke. So, dakika chache kupita, Halidi anafika home na kukutana na kakake Chuma. Anamsanua kwamba leo ni birthday yake, kwa hiyo alipanga yeye na rafiki yake Future kama itawezekana watoke sehemu hivyo wakapalizi, ila mazingira ya mtonya kama vile yamepungua hivi kidesign. Sasa Chuma kaskuti hapo hapo kwa dakika 0, akaona okay, yes, hii sasa ndo njia. E bwana, ndege wameingia katika mtego wangu. Kwa kuwa mdogo wangu anakwenda kusherehekea na marafiki zake, hapo hapo ndo nitapata watu wangu 10 wa kafara. Kwa hiyo akamwambia mdogo wake kwamba kwenda watu wawili haitoshi, Kama inawezekana ongeze watu wawe wengi hivi, halafu kuhusu usafiri gharama zote atagharamia yeye. Halafu ni vile tu hajamwambia mapema, lakini kama angempanga tangu jana au juzi angetoa hata gari ya kuweza kusafiria. Hapo alidi furaha hapa na pale bila kujua kwamba wanakwenda kuangamizwa mjue. Hakuna muda wa kupoteza. Taarifa kupata watu 10 kwa ajili ya kafara ikamfikia mtaalamu, ila mtaalamu akamwambia mimi naijua hiyo kitambo.
Tunirudisha hapa, nimekuja na jambo la heri kabisa na la muhimu kabisa, nimeshindwa kabisa kuvumilia kubaki nalo. Kama ulivyoagiza kwamba naweza kutoa kafara watu zaidi ya 10, nimefanikiwa kupata watu 10 na hata zaidi ukitaka.
Nalijua. Na mimi ndio sababu ya hilo jambo.
Deki. Chuma akahoji namna sasa ya kuweza kuwatoa watu kafara. Mtaalamu akamjibu kwamba anatakiwa yeye mwenyewe Chuma kwa mikono yake awatoe kafara hao watu, yaani yeye ndo atimize hao mauaji. Sasa Chuma akahoji anaweza kuwaua vipi alafu kizingatia watu wapo 10, wapo wengi. Mtaalamu akamjibu kwamba hiyo kazi ndogo, yaani hiyo kazi niachie mimi. Msikilize hapo.
Mimi namanya ino ndima ndodo nekele mimi.
Wapenda vya bure sasa kitambo wameshafika barabarani. Si unajua kwamba huwezi kumchelewesha bosi, kwa mapema wameshaweza kufika pale wakiwa wanasubiria usafiri. Wanajua kwamba leo wanakwenda kuenjoy, kumbe bila kufahamu kwamba inawezekana safari hii ikawa ni ya mateso sana katika maisha yao. Mzee wa Zuluzulati hakwepeshi, anamwandaa Chuma kwa ajili ya kwenda kufanya kazi yake. Huyu anaitwa Tracy, naye kila sehemu anakuwa mtu wa mwisho. Safari haijaanza wanamsubiria yeye. Huyu naye vipi? Kuna sehemu kama hayuko sawa hivi. Kwa wamefika pale tayari, shangwe za hapa na pale, wanasherehekea, wanapanda kwenye bajaji huku mbwembwe kibao. Si unajua tena, na safari sasa inaanza. Huku mtaalamu anaonekana kama tayari ameweza kuimaliza kazi yake, na hapa anamwambia Chuma kwamba nyakati zimefika, nyakati za kuianza safari yake, na anapaswa kuhakikisha kwamba kila damu inaweza kuingia msituni basi anaiangamiza yeye kwa mikono yake, ila anabidi awe makini sana asije kuruhusu kukutana na mshikilia muda. Kukutana na mshikilia muda? Hebu yashike ya maneno. Kwa sababu katika haya maisha tunaongozwa na muda, na hata utajiri unafuatwa kwa muda. Hivyo ogopa asilani, asilani usije kukutana na mshikilia muda. Huo utakuwa ni mwisho wa maisha yako, na mimi sitohusika kwa hilo. Nenda, nenda mwana Hego, nenda kaifanye kazi. Hego. Kama hujanielewa usijali, si uko na mimi, mimi nitakuelewesha. Kama unakumbuka episodi ya kwanza niliweza kukwambia vipi kama siku utapata nafasi ya kuweza kukutana na watu ambao wanapoteza vitu vyao huku wanafurahia, ni kama hutoweza kuelewa. Hawa jamaa wanazidi kufurahia huku Tracy bado kama na wasiwasi na hii safari. Wenzake wanafurahia vya bure, yeye kauchuna. Safari ikawapeleka moja kwa moja mpaka hapa, ambapo hapa ndio kituo sasa cha safari yao. Maana yake kwamba bajaji haziwezi kufika huko ndani, wameshafika msituni. Kila mmoja na furaha, kila mmoja na happy, anaona kwamba I'm so happy tinti, I'm so happy. Mambo ya Diamond mimi siwezi, tuachane nayo. Bwana Tracy kama ana nguvu fulani ambazo sio za kawaida, kwa sababu baada ya kufika tu hapa ni kama anaweza kuyaona matatizo yote ambayo yanakwenda kutokea.
Wewe vipi wewe?
Ila wenzake kama hawezi kumwamini hivi, hata kama akiwaambia wenzake kama watamwona huyu vipi mtu wa mchulo, kwa anaonekana kukausha tu. Huku Margaret akimwambia bwana, hebu acha mazingira yako, twenzetu ndani tukachune washikaji. Ukachune. Sawa. Selfie nyingi wakina Sharukani na baba yao nao walikuwepo, huku wenzangu na mimi wakibaki kutumbua macho. Hii nao vipi? Kila mmoja hapo anachukulia kwake nini maisha safi. Sina msaada nao. Margaret anamsogelea Tracy na kuweza kumuuliza shida nini? Tracy anamwambia kwamba huu msitu ndo ule ambao niliweza kukwambia. Margaret anamkata maneno na kumwambia kwamba acha ujinga, hebu achana nao maswala, twenzetu bwana, wenzetu watatuchukuliaje? Ndio ikawa hivyo. Tracy hana tena namna ya kuweza kufanya. Atafanya nini na wakati wenzake ndio wamemwambia kwamba achane nayo, na akiweza kusema hapa watamwambia kwamba yeye ni mchulo.
Lakini inavyoonekana kwamba hii ni mistake kubwa ambayo Tracy ameweza kuifanya, kwa sababu yeye ana nguvu za kuweza kuona. Ni bora tu angewaambia wenzake mapema ili asiyakute ya kuyakuta, si ndio hivyo? Tuachane nao moja kwa moja hadi kwenye kempu, na kila mmoja anaonekana kufurahia, huku Margaret bado yuko sambamba na Tracy akizidi kumwambia kwamba mkuu sawa, jaribu kuzoea mazingira, tufurahie basi, achana masuala yako ya ndoto ya njozi, huo yote ni uongo tu. Nao wakina Lukamba wakaendelea kupiga selfie nyingi wakihifadhi matukio. Si unajua tena mchumia janga si hula kivulini, eh? Kama hujaweza kuelewa wahenga basi leo utanielewa. Future ndio DJ Maki wa hili kundi, yaani yeye kila muda na story, alafu story zake nyingi za uongo. Hebu msikilize hapo.
Noma eh? Yaani zii titiwa kiza totolo, ukiangalia kule ukiangalia kule kweusi macho hayavuki. Unaambiwa ndani ya msitu huu inasadikika kuna mizimu ya wanaume ambao walikufa kipindi wanatafuta utajiri.
Kumbe muda wote wanazungumza kuhusu stori zao, kiumbe kimekaa kinawasikiliza tu, nacho kimekaa kinapiga hesabu zake kwamba nianze na nani ambaye amenona, huyu hajanona, yule kanona, yule mzinguaji, hivyo yani. Baada ya kupiga hesabu zake na kuona kwamba kesho asubuhi ataanza na nani, kikaamua kusepa. Aha, kumbe Chuma ndio kabadilishwa kuwa kiumbe. Oh, mbona kama wameisha hawa. Sasa haina haja tena kumuita Chuma babu, kama Chuma jina ile haliwezi kuendana nalo vizuri, tumuite tu Kiumbe au vipi wanangu? So kuanzia sasa jina la Chuma inakaa kando na yeye ataitwa Kiumbe.
Asubuhi ya kwanza ndani ya msitu, huku mahaba ya kisharukani yakizidi kuendelea. Tuondokeni jamani. Ila Margaret anasema kwamba mbona kama hatujatimia, lakini kweli da ni Jamali hayupo. Jamali yuko wapi? Hamjamwacha kule? Hapana, kule hatujamwacha. Da. Maswali ni mengi, lakini kila mmoja hana majibu yake. Hakuna hata mmoja anaweza kujua kwamba Jamali alikuwa yuko wapi. Jamani, naomba hili jambo kwanza kidogo niliweke sawa. Huyu jamaa ambao anamzungumzia hapa ni mtu ambaye tayari mganga ashaweza kumtoa kafara. Aliweza kumwambia Chuma kwamba mimi nitapumzisha akili zao, watabaki kuona kama Jamali yuko nao katika safari, lakini Jamali atamtoa kafara, atakuwa mtu wa kwanza, atabaki hapa kilingeni, lakini akili zao watazidi kumzungumzia Jamali wakizani yuko naye.
Lakini pia nitapumbaza akili yao na kuwacheleweshea kuogopa. Mtu wa kwanza katika safari yao tayari atabaki hapa kama kafara ya kwanza, lakini hawatojua, watahisi bado yuko nao, watamtaja na kumtafuta.
Tumeelewana. Kwa hiyo sio makosa yao, bali ni mambo ya mzee Zulzulati yanaanza kufanya kazi, au sio bwana?
Samanini jamani, kuna kitu nimesahau.
Samanini jamani, kuna kitu nimekisahau. Unajua sometime wa mageo wanasumbua kinomanoma. So mpo msituni na safari inatakiwa ianze, wewe unasema oh, kuna kitu umekisahau. David anaona kwamba au kama vile anatuchelewesha hivyo, cha msingi ni nini? Tuondokeni wanangu. Wanaondoka huko akizidi kumtupia maneno kwamba amekuwa mtu wa mwisho mwisho sana, mpaka darasani kwao anakuwa mtu wa mwisho. Wakumbuke hapo wako msituni na mjomba Kiumbe tayari ashaonekana akiwawinda. Kwa hiyo mtu wa mwisho mwisho inawezekana ikawa sio bahati yake, na mimi sina msaada naye. Sasa kielele cha Halidi bwana katika hii safari yeye ndo wa kwanza kutangulia, amejikuta kama hatua 20 hivi kawaacha wenzake, na hapa ndipo balaa linapomkumba. Kiumbe kinamuingia na kwa bahati ambayo sio nzuri anapotea. Huku upande wa pili sasa, huyu Suzi na kilanga chake cha kuchelewa, kwa muda wote alikuwa anachelewa, kisa ni hiki kikofia. Da, wanawake bwana, amefika njia panda na hajui wenzake wameelekea wapi. Anatoa simu kutaka kuwapigia mjomba Kiumbe, zamani anakaa na mlia lada, kwani anafikiri alichelewesha? Ni milio tu imesikika. Nani huyo? Ni Suzi. Suzi tulimwacha kule na ndio huyo anayepiga kelele. Twendeni basi tukamsaidie. Oya, ngojeni kwanza. Hivi mnajua sauti imetokea wapi? Inatokea kuwa tulipomwacha Suzi. Unajua huyu David kama sometime hivi anazingua hivi. Mimi nadhani kwamba haya mahaba ni kama kayaanzia huku msituni, na ndio maana anaonekana kama vile anamprotect sana demu wake. Yaani kama vile muoga kuweza kutoa maamuzi, anaamini kwamba lilomkuta na limkute, waendelee na safari. Lakini Future anaonekana kama kidogo ana busara hivi, kwa anatoa maamuzi ya kuweza kumfuata Suzi. Sasa msituni kumeshaanza kuchafuka, wameingia msituni wakizidi kumtafuta Suzi. Ila cha ajabu sasa wanajikuta kwamba hawarudi pale kambini walipomwacha Suzi, ila wamejikuta wakipotea msituni na sijui ni wapi wanapoelekea, na wametokea hapa ikiwa kila mmoja hajui ni wapi hapa. Mbona sio huku kudadadeki, mbona sio huku eh?
Unaleta mahaba ndani ya msitu wa Amazon, hapo ndo tayari mshapotea. Kila mmoja hajui kwamba yuko sehemu gani. Lakini jambo la ajabu, ghafla Halidi anaonekana akitokea msituni, halafu kila mmoja hajui kwamba walimwachaacha vipi Halidi. Na sisi tukumbuke kwamba Halidi aliingiwa na kiumbe ndipo akapotea. Sasa hapa huyu ni Halidi ama huyu ni kiumbe? Si hatuelewi, lakini hakuna hata mmoja anaweza kumuuliza kwamba ulikuwepo wapi, kwa sababu kila mmoja tayari kichwa kimeshapata moto. So kinachofuata sasa hapa ni kuingia chaka kwa chaka na kuzidi kumtafuta Suzi bila kujua kwamba ndo anazidi kuingia msituni na asijue njia kutokea ni ipi, lakini pia ndo anazidi kusogelea matatizo pasi na wao wenyewe kujua. David akaamua kusimamisha msafara. Oya wanangu, hapa tushaboronga njia, lakini kuna jambo kama nimeshaanza kulitambua. Kuna kitu kinatutafuna ila sisi wenyewe hatukijui. Kwa hiyo sasa tunatokea wapi? Usiulize tunatokea wapi, hapo hakuna hata mmoja ambaye anaweza kujua. Huku mwanangu Walidi da, moyo ushaanza kuingia ganzi, anaona kwamba mabalaa yote haya yeye ndo sababu ya kuweza kuwaleta wenzake huko katika msitu. Na kweli sababu ni wewe, na anayesababisha matatizo yao ni kaka yako anaitwa Chuma. Sema ndo hivyo, huwezi kujua, ondoke. Ndani ya msitu wanangu hakuna hata mtandao, yani hapa wameyatima. Labda angalau kama wangepata hata mtandao wangepiga simu nyumbani kwamba tumekwama, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kila mmoja kama ashaweza kukata tamaa hivi akaona kwamba da, mwanangu hapa sio kushikwa tu bega na kupoteza nyeti, lakini hapa kinachoonekana kwamba tumeshabananga na huu unawezekana kuwa ndo mwisho kabisa wa maisha yetu. Kama wenzetu waliweza kwenda mwezini wameweza kurudi, sisi tumeingia kwenye msitu ambao hatujui unaitwaje na sidhani kama tutatoka. Kwa hiyo chaka kwa chaka kuzidi kuingia msituni, kuzidi kutafuta njia, lakini kitu cha kufurahisha kidogo ama cha kutia matumaini, wamejikuta wametokeza kwenye kempu nyingine. Lakini hii kempu sio ya kwao, ni kempu ya washikaji ambao sisi wenyewe hatuwafahamu. Wanaonekana kwamba alikuwepo hapa ndani ya siku mbili, lakini pia hawajulikani wapi ambapo wamepotelea.
Mimi nimechoka, tukae tu hapa japokuwa hata sio kambi yetu.
Mimi nimechoka, tukae tu hapa japokuwa kempu sio ya kwetu. Nangu mnajua mapenzi yana nguvu kinoma noma. Imagine David anaamua kuwashawishi wenzake kwamba wabaki tu hapo hapo kwenye kempu ambalo sio la kwao, lakini si unajua kwamba ameshazurura sana na hawezi kuona njia ya kutokea. Kwa hiyo Future anaona kama vile fresh tu mwanangu, lakini cha msingi ni kuzidi kuwa makini. Dada deki. Oya, mbona maslahi kweli sometimes anazingua kinoma noma. Hebu muangalieni huyu binti. Yaani wapo katika msala, alafu hakuna hata mmoja ambaye anaweza kujua kwamba ni wapi anatokea, lakini yeye kang'ang'ana anaondoka. Mwenzake anamuuliza unakwenda wapi, yeye ajibu anaondoka tu. Huku upande wa pili sasa Future anamchana mwanahalidi kuwa tunafurahi tu basi, ila hili swala mwanangu kia nikizidi kuliwaza naona kama linatuingiza kwenye wasiwasi mkubwa kinomanoma, huku kiumbe kinawasikiliza tu. Yani hapa cha msingi ni kuzidi kumwomba Mungu tuwapate wenzetu na turudi home salama. Oya, hilo sahau, yani wewe kuweza kuwapata wenzako na kurudi nyumbani salama, hilo sahau. Mimi nakuhakikishia kwamba mjomba kiumbe atawatafuta nyie mdogo mdogo na kuwakang'ali. Yani huu mshikaji mjomba kiumbe, yeye shida yake sio bega ati kwamba kuchukua nyeti, shida yake nyie ni kuwafinya mmoja mmoja. Huku upande wa pili sasa, huyu Slay Queen anaona kwamba kama angesubara pale basi wenzake angeweza kumuona, na yeye ni mtu special, kwa hiyo akaamua kwamba azidi kuzama ndichi ya msitu, aweze kutafuta sehemu nzuri ya kuweza kujisaidia. Na kipindi anazama ndichi kwenye msitu, mimi naamini kwamba mjomba kiume naye anazama naye ndichi katika msitu. Oya we binti Slay Queen, kama ukiweza kufanikiwa kutoka basi njoo nishike bega, mimi niko tayari.
Slay Queen ametafuta maabara yake ya kizamani na sasa ni muda sahihi kuweza kuchanganya dawa. Wakubwa nadhani mmeweza kunielewa hivi. Na taimu yote hiyo kiumbe kimeganda tu kikiweza kumtazama. Sasa sijui kama kimevutiwa na Slay Queen, kina mazingira fulani kinahitaji, maana ukimwangalia Slay Queen naye kidogo sio haba, si mnamuona. Tuachane nayo. Baada ya kuchuma dawa zake freshi, ile anaamka tu na kiumbe nacho kinajitokeza. Ila kwa bahati Tracer anashuhudia hili tukio. Kimbia wewe, acha uboya. Huyo jamaa akikuona huna bahati ujue. Turudi kwenye kempu sasa. David anajaribu kurusha pointi zake kama anaweza kuambulia chochote kitu, si unajua tena, lakini kipindi hicho mchumba hayuko hapo, mawazo yameshavurugika, si unaelewa. Future na Halidi wametoka zao msalani kusubara. Kwa wanafika kwenye kempu wanapiga stori zao mbili tatu, ila ghafla wanasikia sauti ya Tracer ikiomba msaada. Hivi nani kasema kwamba vibonge hawana mbio? Tazama jinsi Tracer alivyotoka nduki, yani kiasi kwamba kama yule mshikaji wangu kutoka kule Jamaica Usain Bolt angepata nafasi tu ya kukaa kwenye video na kumtazama, basi angesema kwamba mimi mbio siwezi na Tracer kuanzia sasa ni the king wa kukimbia. Feti, Feti, twendeni kule.
Feti kafanyaje? Da, tatizo limeshakuwa kubwa wanangu, na hili tukio sasa linaweza kumsababisha Tracy akaingia matatizoni. Kivipi? Usijali, utanielewa tu. Basi akachukua wenzake na kuwapeleka kwenye tukio. Da, ilikuwa so sad wanangu. Sasa kila mmoja hofu na maumivu vikaanza kumjaa katika moyo wake. Ni muda mfupi tu ametoka kumpoteza mwenzao Suzi. Sasa na time hiyo anashuhudia jinsi ambavyo mwenzao alivyouawa kikatili kinomanoma. Hapa kila mmoja hofu ikianza kumtanda, akadhani kwamba huu ndo utakuwa ni mwisho wa maisha yake. Hakuna njia ya kutoka na vifo vimeanza kuwaandama.
Feti. Feti amka Feti. Feti. Feti amka. Feti amka Feti. Feti amka. Feti amka Feti. Feti. Feti amka basi Feti. Feti. Feti amka Feti.
Usingekuja mwenyewe Feti.
Feti amka basi. Feti. Feti amka.
Feti.
Feti. Feti amka hata kidogo basi Feti.
Basi hakukuwa na namna nyingine ya kufanya. Walichokifanya wao ni kuchukua majani na kumstiri mwenzao, kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya. Tracy anabaki kuwa na siri ya kuwa yeye peke yake ndo kamuona kiumbe ambacho kimefanya tukio hilo, lakini sasa nani wa kumwambia na nani ambaye anaweza kumuelewa? Tuliache hilo. Hakuna tena mwenye furaha na kila mmoja anaamini sasa huu ndo mwisho wa maisha yake. Kinyonge sana wamejikongoja hadi kwenye kempu lao. Jamani, yani kama kupumzika, tumeshapumzika vya kutosha. Lakini pia mkiangalia eneo ambalo tupo sio eneo salama. So David anawaambia wenzake kwamba tayari taa nyekundu imeweza kuwaka na hatari inazidi kuongezeka katika maisha yao, kwa sababu ukizingatia wenzao watatu tayari wameweza kupotea. Hapa wanamzungumzia Jamali, wanamzungumzia Suzi na muda mfupi wametoka kumstiri mwenzao Feti ambaye kauawa. Hivyo cha kufanya hapa ni kuangalia namna gani ya kuweza kutoka katika huu msitu. Au mnasemaje wanangu? Mbona mpo kimya wote? Tracy anaona kwamba sio muda tena kuendelea kuficha siri ambayo yuko nayo, na jambo la kufanya sasa hivi ni kuweza kumwambia tu Future kwamba ameona kiumbe ambacho kimeweza kumuua Feti. Hivyo anamfuata Future na kuweza kumnong'oneza kwamba watoke chemba aweze kuzungumza. Wakuu, hili ni kosa la pili ambalo Tracy analifanya na naamini kwamba atakuja kujutia katika maisha yake. Kivipi? Tuondoke, utazidi kunielewa.
Nini kimekukuta?
Hata wanapoenda hawajafika, Future anatapika damu na hadithi yake inaishia hapo. Sasa hebu fikiria hili jambo ambalo liko hapa kidogo linakuwa na kizungumkuti hapa, na hili jambo ndilo ambalo linakwenda kumuingiza Tracy matatizoni. Kivipi? Muda mchache uliopita Feti aliweza kutoka na kwenda msalani, lakini muda huo huo Tracy aliweza kumfuata. Baadaye akarudisha majibu kwamba Feti ameweza kuuawa, lakini sasa muda huu ameweza kutoka na Future, na hata kabla hajaweza kuzungumza chochote Future anatema damu na kufa hapo hapo. Imagine, nani anaweza kumwelewa kwamba Tracy sio muuaji katika hili, na ikiwa kila mmoja hajai kuona hicho kiumbe, lakini sisi tunafahamu kwamba anayeua sio Tracy bali ni kiumbe, lakini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumwelewa mwenzao. Kelele za kuomba msaada zinasikika na kina David wanafika eneo la tukio.
Tracy. Future. Yaani wewe Tracy ni mwanamke mbaya sana. Umefanya nini sasa hicho? Ina maana ulimtoa kule kuja kummaliza hapa, si ndio? Naongea na wewe Tracy. Yaani kumbe tunakaa na muuaji kwenye kambi. Kila siku tunajiuliza watu wanapotea. Oya. Ah. Usinishike!
Da. Dave, hebu tufanye tumzike tu kwa sababu sasa imekuwa hatari sasa.
Unasemaje?
Tufanye tumzike tu Dave.
Amemuua huyu unaniambia mimi tumzike? Kwa brother nakuheshimu. Huyu ni mwenzetu, kamuua huyu. Atamzika mwenyewe.
Sasa nani anaweza kumwamini Tracy? David kashaamua na hakuna mtu yote ambaye anaweza kumpinga. Wakamwacha Tracy na kuzani kwamba yeye ndo muuaji. Tracy alilia kinomanoma, lakini ukweli tunafahamu kwamba Tracy hahusiki na mauaji, anayehusika na mauaji ni mjomba kiumbe, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumshuhudia huyo kiumbe isipokuwa Tracy ndo aliweza kumuona. Lakini kwa situation jinsi ilivyokuwepo,
Kila mmoja anaamini kwamba anayefanya mauaji haya ni Tracy na sio huyo kiumbe. Da, ikawa ndo hivyo sasa, ameshatengwa na wenzake. Kilichobaki sasa ni kujilaumu tu, kwa sababu hakuna namna. Wenzake wameweza kumwacha na yuko peke yake, yuko na maiti ya Future, hajui kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo akaona kwamba ni bora tu nimstiri, kwa sababu sina namna yoyote tena, wenzangu wameshaona kwamba mimi ndo muuaji. Wahenga husema kwamba miruzi mingi humpoteza mbwa porini. Mimi naitwa Code Brand, mchana kubani kasupu ya nazi, na mimi sitaki kukupoteza kabisa. Nikwambie tu kwamba hapa kuna kizungumkuti bado hatuwezi kuelewa kwamba vipi Tracy ataweza kutoka katika msitu na vipi katika upande wa kina David. Je, ndo mwisho wa vifo vyao baada ya kuweza kumfukuza Tracy na kuzani kwamba yeye ndo anayewaua? Lakini vipi kwa mjomba kiumbe katika kafara lake la watu 10 atafanikisha? Mimi na yeye hatuwezi kufahamu, lakini episodi ya 5 ndio inakuja majibu yote. Lakini pia nikwambie kwamba episodi ya 5 itakuwa ndo mwisho wa kigongo hiki cha The Lost. Alafu hapo hapo tunakuja na kigongo kingine kipya na kitamu kinomanoma. Endelea kusubscribe Code Brand Cinema, share, comment, like. Hadi wakati mwingine, bye.
Utaweza kueleza wengine? Naambia nini?
Tracy amevurugu vibaya mno, yupo katikati ya msitu na sijui kitu gani cha kufanya, huku wenzake wametokomea pasipojulikana. Pia majuto yametawala sana, anaamua kufuata njia yake kutoka, sijui kama atafanikiwa ama vipi. Huku wakina David ashukuriwe tu Mungu, hatimaye sasa wameona barabara kubwa. Hii ni ishara nzuri kwamba wanaweza kutoka katika msitu huu. Ghafla
Baby, ndo nini sasa hiki? Kumbe na wewe ni muuaji mwanangu. Baby, please naomba usife.
Mbona kama sielewi hivi? Ina maana Chuma anatumia mwili wa Halidi kutekeleza mauaji. Sasa kama ni hivyo, basi Tracy hana makosa yoyote, wanamsingizia tu. Upande wa pili Tracy anazidi kutafuta njia na hatimaye anafika ilipokuwa kambi yao ya kwanza. Oh my God. Hii ni ishara pia kwamba anaweza kufanikiwa kutoka, kwa sababu wenzao kipindi wanamtafuta yule msichana wa kwanza kupotea walishindwa kutokea hapa ambapo yeye Tracy ameweza kutokea. Kwa hiyo sasa kama amefanikiwa kutokea hapa ni ishara ya kwamba anafanikiwa kutoka katika huu msitu. Je, itawezekana? Kila pembe ya msitu kiumbe kipo kimetulia tu, kinazidi kuinda mawindo yake. Huku Tracy naye amefika maeneo hayo pasi na kujua kwamba eneo ambalo yupo ndio eneo hilo hilo ambacho kiumbe katulia, anamcheki tu. Na anaonekana kama Tracy kuna kitu anatoa hivi. Ni kitu gani? Ni saa. Yes. Ina kazi gani? Tracy anatulisha siku 3 nyuma zilizopita kabla ya hii safari aliweza kukutana na mjomba wake na kuweza kumwambia kwamba safari ya msitu mjomba imeweza kuadia, lakini kama naona wasiwasi hivi katika hii safari, kama mambo hayajakaa sawa hivi. Mjomba anaambia tulia, ni mambo madogo tu hayo. Anazama ndani na kutoka na saa na kumkabidhi na kumwambia kwamba hiyo sio tu saa unayoangalia ukajua ni saa tu ya urembo. Hapana, hiyo ni kinga na imeachwa na mababu na mababu na mababu, na inabaki hivyo hivyo na upya wake, na kila anayeivaa inamtosha. Kazi yake ni moja tu, ni ulinzi kwa mtu atakayevaa hii saa. Kwa hiyo kama utaingia kwenye msitu na utaona mambo kidogo huyaelewi, cha kufanya ni kuivaa hiyo saa na kuivaa. Aha, kumbe ndio maana Tracy peke yake yeye ndio mwenye uwezo wa kumuona kiumbe. Sasa mwisho wake utakuwa wapi? Je, atatoka kwenye msitu ama itakuwaje? Tuendelee. David anamkokota Margaret, ila isivyokuwa tu bahati kiumbe kinawafikia. Kwanza kikaanza na huyu David ambaye anajifanya yeye ni majaliwa muokoa watu. Lakini ni kama bahati tu, Tracy muite the Woman King, si ana saa bwana, anaweza kuwa mtetezi huyu. Anafika eneo la tukio akiwa na saa ambayo inatoa mwanga mkali kinomanoma, huku upande wa pili Chipeta mganga anahisi hatari. Yes, ni kweli Chuma anaelekea kuangamizwa. Tracy bila kupoteza muda anaelekeza saa alipokuwepo Chuma. Miale ya mwanga mkali inatoka na kumchoma Chuma, huku Chuma akizidi kuumia na Chipeta mganga akiweza kushuhudia jambo hilo moja kwa moja.
Sasa hatujui kwamba atamsaidia au atamwacha ateketee, lakini tukumbuke kauli hii ya mganga ambayo aliitoa kabla.
Unapaswa kuheshimu sana hili, kwa sababu katika haya maisha tunaongozwa na muda, na hata utajiri unafatwa kwa muda. Hivyo ogopa asilani, asilani usije kukutana na mshikilia muda. Huo utakuwa ni mwisho wa maisha yako, na mimi sitohusika kwa hilo. Nenda, nenda mwana Hego, nenda kaifanye kazi. Hego.
Umenielewa eh? Sasa mshikilia muda ndo huyu Tracy na Chuma, kama unakumbuka alishaambiwa kwamba fanya unavyofanya vitu vyako, lakini onyo, usije kukutana na mshikilia muda. Hatimaye habari ya kiume ndio inaishia hapa, huku nafsi iliyomvaa Halidi ikimtoka na Halidi anarudi akiwa katika hali yake ya kawaida na asijui yuko wapi. Oya mzee baba, cha msingi hapo ni kusepa tu. Wakuu, kuna swali hapa kidogo, naomba tuelewane. Hivi ni kweli mganga ataliacha hili jambo lipite hivi hivi? Na vipi wakina David ambao baada ya kuona tu njia nyumbani wamekimbia? Je, watatoka? Na wakifika nyumbani wakiulizwa kuhusu ndugu zao watajibu kipi? Licha ya yote hayo, naamini kwamba lipo funzo ambalo umeweza kulipata. Utajiri unapatikana kwa kufanya kazi kwa juhudi na kumwomba Mungu tu. Episodi ya mwisho wa Lost inatufungia hapa. Naamini kama itakuwa na season 2 hivi. Yes, kama itakuwepo basi na mimi nitaweza kuileta hapa. Na kusitu kwamba kazi nyingine bora na kali zinakuja katika chaneli hii. Samahani kwa kuwacheleweshea kazi katika 1 2 3 hivi, lakini nakuahidi kwamba sasa hivi ni baa funika baa funua, haina kupoa. Mimi naitwa Code Brand Mchora Kubani Super Nazi mume wa mtu lesingo. Hadi kazi nyingine, uzalendo.